Ndio.
Tunashukuru Mungu kwa viongozi wengi sana wa bodi walikuwepo pale na TFF na viongozi kadhaa wa mpira walikuja kwenye ile mechi ya
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Geita Gold dhidi ya kuwepo pale.
Hadi Boimanda alikuwepo pia.
Baada ya ule mchezo kumalizika, wakasema tulichokiona leo hii ni mechi yenye hadhi ya Premier League.
Mm. Ndio.
Yani hakuna ambacho kiko tofauti. Kwa mimi napokwenda kucheza na Kagera, nakwenda kucheza na mkubwa wenzangu.
Mm. Mwenzangu.
Kwa hiyo namna ya kuiapproach ile mechi siwezi kuenda kuiapproach kwa kumpigia hesabu nyingi.
Mm. Ndio.
Unakwenda ukiwa na mahitaji ya aina gani kwenye mchezo.
Ndio.
Na ndio maana nakwambia mechi hizi tatu, maana yake mechi ya B19, mechi ya TMA pamoja na Mbuni, zote nazicheza Nyankumbu.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Alafu baada hapo ndo nasafiri kwenda Kaitaba. Kwa mimi nakwenda Kaitaba kwa Kagera Sugar pale Kaitaba, yeye mwenyewe anajua anapata shida gani ya kuja kunifunga mimi.
Unamfuata Kagera Sugar. Mm. Mm.
Yaani yeye ataniwazia mimi ananizuia vipi nisimfunge Kaitaba.
Mm. Du. Haya, bana sawa, au ni Geita Gold, maana unajua hesabu za watu wengi sasa hivi wanauwaza tu huo mchezo. Namna gani ambavyo Geita anaweza akachomoka na alama anapomfuata Kagera Sugar. Ndiko ambako watu eh, eh,
Sitaki mashaka sana na hilo. Kwa sababu gani? Mchezo uliopita tulicheza mechi dhidi ya Mashujaa kwenye FA.
ndio eh.
Ulionyeshwa kwenye televisheni, watu waliona.
Na tuliutazama.
Yeah.
Katika michezo ambayo sisi tumecheza katika level ya kawaida ni ule mchezo wa Mashujaa.
Mm.
Wale wote ulioona tumecheza kwenye ile mechi ya Mashujaa
Fahamu vizuri wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza wakuwepo.
sio wengi, hapakuwa na mchezaji wa kikosi cha kwanza pale,
Mm.
Game ilikuwa ngumu.
lakini tuliwapa mechi nzuri, sio Mashujaa?
Ndio.
Tuliweka mpango mzuri kiufundi, timu ilikuwa imejijenga vizuri.
Yeah.
Tafsiri yake ni hivi, katika wachezaji 30 ambao wako ndani ya Geita Gold wote ni bora na wanaweza kuperform kwenye mazingira yoyote kwa namna yoyote.
Mm.
Kwa hatuna mashaka kwa namna gani tunakwenda kumaliza hizi mechi 8 zilizosalia kutokana na mahitaji ya timu, lakini pia ubora wa timu tulionao msimu huu.
Mm. Mm.
Kwa hilo ndio ambalo na sisi natupa matumaini kwamba tunaweza kufikia malengo mapema zaidi.
E bana sawa, au ni Geita Gold namna gani ambavyo wanazidi kusuka mikakati yao kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri na golikipa wenu namba 1 Deogratias Munishi, na alifanya vizuri sana kwenye mzunguko wa kwanza. Sasa hivi yuko wapi Munishi?
Sijui, piga simu.
Mpigie simu kwa nini?
Hauna namba yake?
Labda amemaliza mkataba au nini kimetokea?
Wakati wa dirisha dogo ama nini kimetokea? Eh.
Yeah.
Okay. No, leo of course baada ya dirisha dogo, kwenye dirisha dogo pale tukawa tumeridhiana naye sisi na yeye kuwa tumefikia tamati.
Eh. Ndio.
By the way, ilikuwa ni matakwa ya management, lakini pia ilikuwa ni mapendekezo pia ya mabadiliko kwenye eneo la goalkeeping kutokana na mahitaji ya kiufundi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo hakuwa goalkeeper mbaya, amekuwa goalkeeper bora.
Mm.
Clean sheet zilikuwa nyingi katika michezo zaidi ya 10 ambayo alikuwa amecheza, clean sheet zaidi ya 7. Kwa hiyo na alibeba tuzo ya goalkeeper kwa maana mchezaji bora wa mwezi, na eneo la goalkeeping sio rahisi sana
Na alibeba tuzo pia ya mwezi. Mm.
Yeah.
kubeba hizo tuzo. Hata ukiangalia kwenye ligi zetu zinaangaliaga hata Premier, mechi zote zikimalizika goalkeeper hapewi man of the match.
Mm. Ndio.
Yani sasa sijajua kama watu wanatazama kitofauti kiufundi na mambo mengine, sitaki kuzungumza, lakini sisi tunajua na tulikuwa tunathamini sana mchango wake, lakini kwa sababu ilifikia hivyo tukawa tumemalizana naye, tukapata replacement yake, na amekuja pia hajaja kutuangusha.
Mm. Mm. Mm.
Bwa mdogo Faustin tumemtoa Kenny Gold.
Ndio.
Alicheza kwa dirisha dogo tukamchukua, kaja pale kakutana na magolikipa wenzake pale, ameendelea kuwa bora na mpaka sasa hivi ndo golikipa wetu anayeanza golini.
Ndio.
Mi nina swali hapa kwa Dida Isa.
Ndio.
Timu nyingi huwa zina struggle sana wakiwa na type ya wachezaji wale wa ligi kuu. Na nyie tangu msimu uliopita mpo na wachezaji design hiyo, kwanza nawapongeza. Lakini labda msimu uliopita yani mlikwama wapi? Mlikuwa na top scorer pale Andrew Mchimba, Na pia wachezaji wengi wakina Yusufu Mwilu, Team captain, na msimu huu pia mmeboresha tena kikosi zaidi ya kile cha msimu uliopita.
Wakina Yusuf Mwilu.
Je, changamoto msimu uliopita ni wapi na msimu huu mmejipanga vipi kuhakikisha sasa mnarejea?
Yeah, of course kwenye safari hiyo ya namna ilivyokuwa msimu uliopita na msimu huu vitu vingi vinabadilika na vitu vingi vimebadilika. Kwanza nikianza swali lako la msingi, namna gani maintenance ya ama namna ya kuwa manage hawa wachezaji wenye kaliba ya juu ni tofauti kidogo. Kumanage mchezaji mwenye status kubwa inategemea pia na mahitaji ya namna gani nyinyi mnataka. Championship ni timu yenye inahitaji pia energy kubwa sana, kwa maana kwenye kujenga wachezaji na timu lazima ina powerful sana. Yani ina nguvu sana. Na nguvu inatokana na nini? Nguvu inatokana na kwa sababu championship sio watu wana apply sana tactics nyingi
Ndio.
Sahihi.
ndani ya pitch.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia timu chache ambazo inaweza kawa ndani ya pitch alafu ikaudisplay mpira, isipokuwa Geita Gold Football Club. Sisi tukidisplay mpira huwa ukamati, ila wewe ukidisplay mpira tunakufunga goli 4 mpaka 5.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna mwalimu ambaye ni very technician. Tunaelewa kabisa kwamba championship inahitaji nini. Kwa hiyo kuna nyakati unaweza usitoenjoy, ila tutacheza kikubwa na tutapata matokeo.
Ndio.
Lakini wako wachezaji hao tuliobakiza wenye kalba ya Premier na wameperform na wamekubali kucope kwenye mazingira yale ambayo yanahitaji championship.
Ndio.
Wako wale ambao iliwawia ugumu. Kwa hiyo hata nafasi pia inakuwa ngumu, sio kwa sababu sio bora, ila namna ya mahitaji ya wachezaji kwenye aina hiyo ya mchezo wa championship inakuwa inagoma. Kwa mfano, sisi pale tunaye nyota Mtenje Albano. Hakuna sehemu juu nchi hii, sio?
Ndio.
Yeah.
Kacheza mpira kwa kiwango bora sana ikiwa na vilabu vyote alivyopita, Coastal Union, Mangoshi,
Ndio.
Dodoma,
Dodoma Jiji, Fountain Gate.
Fountain Gate, katika ubora mkubwa.
Ndio.
Leo akiwa Geita Gold haanzi kwenye kikosi cha kwanza.
Kabisa.
Chini pale yuko mtoto mmoja anaitwa Kuzoza. Tumemtoa wapi? Tumemtoa Songea United msimu jana. Tukamuona tukajua fundi njoo cheza. Kijana mdogo, miaka 21.
Yeah, sure.
Mdogo kabisa. Lakini nini kimempa nafasi pengine kuonekana? Sio kwa sababu ana level ya juu kuliko Tenje, na wala hatuwezi kumlevel, wala hatuwezi kumwekea ile class.
Ndio.
Lakini mahitaji yametaka mtu wa namna Kwa ukiangalia tofauti, Muhilu ni tofauti kabisa na wachezaji wengine niliyowahi kubahatika kuwaona.
hiyo. Ndio.
Muhilu anabadilika kutokana na mazingira na mahitaji. Pale tunao wachezaji msimu huu, wachezaji ambao sio tumewatoa championship kuwaleta Geita Gold, tumewatoa Premier kuwaleta Geita Gold. Unajua watu wanafikiri labda sisi Geita Gold tuliwachukua watu walioshindwa championship tukaweka hapo tumeungaunga mwana. Sisi tuna team, tuna wachezaji tuliwatoa Premier tukawaleta kucheza championship.
Ndio.
Na anakwambia mimi siondoki hapa, napata ninachokitaka nikiwa championship tena na Geita Gold.
Kwa hiyo kibunda kipo maana yake.
Sisi tuna wachezaji 9 tuliwatoa Premier League. Tena sio 9 na kuongezea, sisi tuna mchezaji wa 10 tuliyemtoa nje ya nchi. Ndio timu pekee yake ya championship inayochezesha mchezaji kutoka raia wa Kongo, Fabrice Kayemba Mbaya. Tumemtoa Don Bosco ya TP Mazembe. Yuko pale. Jezi namba 11 mgongoni. Anafanya masiara.
Anacheza kweli lakini?
Anacheza. Kwa hiyo wale wachezaji wote, ile combination yote walipokutana pale, wakagundua kumbe tunaweza tu kuishi maisha ambayo yako kwenye level
Kwa kuna inawezekana kuna nyakati ambazo kuna ofa zinakuja kutoka ligi kuu na wachezaji wanazikataa pia.
Tumekataa, na sio sisi tu, wao wenyewe. Msimu huu dirisha dogo hii hapa, dirisha dogo.
Ndio.
Kuna timu zina papa papa sana. Tunataka kunywa maji hapa. Tunapishana nazo hizo. Shawaambia kabisa. Rafiki yangu nilimpigia simu alidi chukuchuku. Kwa bana ni City hiyo tunaona kama tunapishana. Kaa vizuri. Anacheka. Sasa hizo wachezaji walikuwa wanahitaji na ambao sisi wako kwetu na wanacheza championship. Ili wavute wakacheze Premier League.
Ndio.
Na ofa zinakuwepo lakini mezani bana vipi?
Iko ndani ya uwezo. Cheza mpira. Tunasukuma. Kwa vijana wako pale comfortable. Hakuna mchezaji ambaye anapata pressure kwamba anaondokaje Geita Gold.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wanne pekee ndo wachezaji ambao sisi tumewalea wenyewe. Kwa maana Geita Gold ile toka tukiwa tucheza Premier katika msimu ule.
Ndio.
Ndo mpaka leo ambao tuko nao wachezaji wanne.
Wanne.
Na hatujawapoteza kwa sababu ni talent, ni super talent na tutakwenda nao tena Premier. Raymond Masota.
Ndio.
Sota.
Yuko pale kijana wetu, tunaye goalkeeper bwa mdogo Angelo tuko naye pale. Tunaye Mzize dogo mmoja wanamfananisha wanamuitaga Mzize, Poma Nyakenda, lakini pia tunaye Jackson Suluja. Hao ni talent wanne. Hao wengine waliokuja wamekuja kuwa boost ya wengine na tumetengeneza timu ambayo ni bora sana. Kumtoa mchezaji kwenye timu ya Premier kuja kucheza Championship sio ushawishi mdogo.
Ndio.
Na ushawishi huu sio ushawishi wa kuzungumza maneno.
Maneno.
Kwanza vitu viwili.
Ndio.
Waone mpango kazi wenu kwa maana malengo yenu mnataka nini, lakini pia wafikie kwenye dau ambalo wao wanaona linaweza kuwa rafiki kwenye maisha yao ya kila siku.
Yes. Kwanza Samuel, niwapongeze. Mimi ni mmoja wa watu ambao nilikuwa nazipata hizi taarifa. Unajua ni kazi ngumu ya Gold. Hili mmejipangaje kuepukana nalo? Unajua hawa mliokuwa nao ndio walistruggle na timu chini na wakafanikiwa kupanda nayo, na mkiwa nao mnaamini kwamba ni timu bora. Je, mnawahakikishia vijana ambao mmewalea wenyewe au wanne pamoja na wengine bado wataendelea kuwa sehemu ya Geita Gold, ama na nyinyi mtakuwa kama timu nyingine? Mfano mwepesi, Pamba Jiji walipanda daraja wakafagia timu nzima, wakaja watu wengine.
Wakaandika taarifa kwa umma.
Yeah.
Of course. Hatuwezi kukataa kwamba mnapokwenda Premier League kuna baadhi ya mahitaji yanaongezeka kulingana na aina ya ligi yenyewe, lakini pia haimaanishi mnaweza kuwaondoa wote.
Yes.
Na ndio maana nikasema sasa ngoja kidogo alafu tutengeneze jambo hapa tuone inawezekanaje.
Ndio.
Sawa?
Yeah.
Kwenye squad yangu kwa wale 11 tunaoanza wale.
Yes, 11.
Yaani wale mara nyingi ambao Regular starter.
Regular starter, yeah.
Maulidi Shaban.
Maulidi Shaban Yes,
Amecheza Coastal Union.
Coastal Union.
kacheza Coast nakumbuka.
Tumemtoa Coastal Union. Hajatoka mtu hivi hivi mtaani. Vincent bana tumemtoa KMC.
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 Yeah.
Yusuf Muiru. Hakuna mashaka juu ya CV yake, sio?
Yusuf Muiru. Yeah.
Twende Ali Ali.
Experience defender.
Hakuna mtu ambaye hamjui, sio?
Yeah.
Kuna bwana mdogo mmoja pale, mgeni kidogo amecheza Championship anaitwa Komanya, mrefu mmoja hivi yule.
Yeah.
Yuko Richardson Ng'ondia.
Fundi wa mpira, fundi wa mpira.
Elewa. Juu kule una somebody Una Isangoa.
Isangoa.
Benzema.
Hakuna mtu elewa. Sasa
Hivi na Omari simpo naye midfield wa mpira huyo.
Nilikuwa naenda kumtaja fundi Omari, au sio?
Tuta makubuli.
Hamna mtu ajui kacheza wapi. Kacheza IF kwa mafanikio makubwa sana.
Yeah.
Ndio.
Sio? Gera, IF, vyote ni vilabu vikubwa. Kwa ukiangalia squad yote ambayo inaanza sasa, wale ni hawa ambao wanaanza. Sawa? Nje wako kina Mtenje, Albano, au sio bana?
Yes. Bwana.
Nje wapo wakina Halubu. Halubu tumemtoa Coastal Union.
Dirisha dogo.
Harubu dirisha dogo ya.
Harubu. Wako wakina Faris Gama.
Ndio.
Toa Coastal Union. Yaani ile squad yote karibia wachezaji 17 katika wale 30. Wote wana hadhi ya kucheza Premier League.
Premier League.
Kwa hiyo mahitaji ya timu kwenye kwenda kuwaruhusu hao wengine waendelee na changamoto nyingine baada ya timu kuwa imepanda, kwenu wanakuwa madogo kwa sababu mlionao asilimia kubwa ni wale wale wenye level, na wachezaji wa Premier League hawana utofauti mkubwa na hawa wanaocheza Championship. Utofauti ulikopo hapa ni mabadiliko tu kwenye mbinu.
Yes.
Lakini haimaanishi kwamba mchezaji wa Championship hawezi kucheza Premier League.
Ligi kuu.
Tena anaweza kufanya performance bora sana kuliko hata anacheza Premier League. Kwani wachezaji wangapi sasa hivi tulikuwa tunawaona wanatoka Championship na wanaitwa national team? Kwa mfano yule bwana mdogo aliyekuwa timu A ambaye sasa hivi yuko Simba.
Yes, Vedastus Masinde.
Nangu.
Nangu, Masinde.
Wilson Nangu.
Sio tulikuwa tunacheza Championship?
Yeah.
Ta timu ndogo zile.
Au sio? Kwa nini walikuwa wanapata nafasi? Sio kwa sababu wana nani? Uwezo wa mchezaji anacheza championship ni sawa sawa na mtu anayeweza kucheza Premier.
Ndio.
Mnachotofautiana ni ile maturity kwenye kuijenga falsafa ya kucheza na level ya fulani.
Yes.
Huku utofauti wake huku chini championship mnakuwa mna lengo hili moja tu.
Moja.
Timu zote 16 mnakuwa mna lengo hili ni kuhakikisha mnapanda.
Moja. Unapanda ligi kuu.
Sasa hapo ndo shida inapoanzia.
Ila kuna watu wana lengo moja.
Sijui unagundua ugumu wa ligi eh? Yaani mko na timu
Kuna watu Sam wana lengo moja. Katika zile timu tatu ulizotaja, kuna moja kama baskeli ya kunolea visu hivi. Alikuja hapa akaimba akaimba, akachukuliwa gongo tatu na wewe mtampiga hata sio kama sio nne.
Mbuni.
Mbuni. Yeah.
Tumeelewa bwana. Kwa mnakuwa mna malengo sawa. Timu zote 16 mwanzoni.
Ndio.
Taratibu mnaanza kutofautiana kutokana na uwekezaji wa timu na mambo mengine.
Yeah.
Lakini wote mnakuwa, haijalishi mtakuwa kwenye mechi ya 17, 20. Mkishafika labda kwenye mechi ya 25 ndo tayari unaona sasa mmeanza kujigawa makundi. Hawa sasa wanataka playoff, hawa wanataka sibaki nani. Sasa hiyo ni hatari. Huku Premier hakuna. Kuna vilabu leo ukimfuata hafikiri kama anataka kuweka malengo ya yeye kuwa bingwa wa Premier.
Na bado anaishi.
Anataka yeye maintain hapo, acheze tu Premier hapo. Kwa hata kimaliza nafasi ya 7 na kunakuwa hakuna shida. Kwa huo ndio tofauti mkubwa ambao tunauona upo kwa misimu miwili ambayo nimecheza championship.
Upo.
Nimeona msimu ule, msimu jana baada ya kushindwa kuwa bora zaidi, tukacheza playoff na kupata nafasi.
Hivi Samuel, unakumbuka msimu jana ulikuwa unalalamika mno. Msimu huu vipi?
Msimu huu unalalamika vipi? Mambo yamenyoka.
Muda.
Wakaambia pambaneni. Sio mchezo.
Kuna mambo yamebadilika kidogo. Kwanza lazima tusifu bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira Tanzania, kuna vitu naviona vimebadilika msimu huu championship
Ndio.
Ndio.
kwenye eneo la maamuzi, kwa maana waamuzi na baadhi ya vitu, uendeshaji wa championship vimebadilika, vimetengeneza urahisi kidogo wa hii ligi.
Ndio.
Kwa, unajua sijui, lakini kwa miaka kadhaa nyuma championship ilikuwa inaonekana ndo ligi ya vita sana.
Yeah.
Yaani taswira yake haikuwa ikijengeka kwenye kujenga mpira.
Yeah.
Ndio.
Taswira yake ilikuwa inajengeka kwenye kutengeneza kundi kubwa la vita.
Sahihi.
Kwa hiyo sasa unaendaje kupata mapambano?
Mapambano.
Yaani huko ukiingia watu championship yani sasa jiandaeni. Sasa mimi nilikuwa najua tunajiandaa huku tunanoa visu, tunafanya nini?
Jiandaeni.
Kumbe zile dhana ambazo zilikuwa zimejengeka nyuma kwenye ile taswira kama championship huku vita kubwa, vilikuwa vinafanya mpira wa championship kuwa mgumu sana. Mnafika sehemu ablali, mtavurugwa, mtafanyaje training. Kwenda msimu fulani, msimu jana tunazuia mpaka kufanya hata mazoezi, mnakuta tu wamefungia mageti nini, mpaka tunaruka ukuta kwenda kufanya mazoezi.
Nakumbuka ile wamefunga geti, nakumbuka ile
Sasa mpira inakuwaje? Lakini watu wanakuambia hii ndio championship. Sasa mwisho wa siku baada ya msimu kumalizika tukatoa maoni bana, katika vitu tunapaswa kuvitazama
Arusha hiyo.
Ndio.
huku tunawekeza millions of money.
Sure.
Sawa? Geita Gold investment yake kwa msimu sio chini ya bilioni 1. You see?
Hapo mpo championship.
Hapo kwa championship, sio?
Bwana.
Haya, umekula zako, umedondosha dondosha, umekusanya huku, umekusanya huku, umepunguza sana, yaani umejibana sana. Milioni 600, 700. Au sio? Kwa hiyo hizi ni investment, ni fedha za watu, na Geita Gold ni timu ya halmashauri ya manispaa. Hizi kodi za wananchi.
Ndio.
Tunapokwenda kuziinvest kwenye mpira haimaanishi tunataka sisi tupate matokeo, ila tuuache mpira uongee. Yaani investment yetu ifanyaje?
Ionekane.
Izungumze. Hiyo ndo championship tunaitaka sisi. Sio championship ionekane kuna genge tu fulani linataka wewe ndo hivi iwe. Kwa kilichobadilika msimu huu sasa hivi mzee, haijalishi unacheza kwako, unacheza ugenini, hauna quality uwanjani, umefungwa.
Unapigika.
Yaani marefa waangalii na wewe. Kwa hiyo na sivyo tu, watu sasa hivi wako smart. Umebani, umefungiwa, umefukuzwa hivi, kwa watu wamenyoka, watu wanarudi nyuma kidogo.
Wamenyoka.
Na Dida, kwa msimu huu game gani ambayo umekutana nao ukasema bwana hii kweli ilikuwa yenyewe hii?
Hiyo vita hiyo. Bwana, msimu huu katika mechi nilitoka hiyo finali.
Ni Geita Gold na Transit Camp.
Trans ya Nsajigwa.
Transit Camp Ya
Nsajigwa.
Shadrack Nsajigwa yuko nafasi ya 5 sasa hivi.
ngapi ngapi? Mzunguko wa
Mzunguko wa kwanza. Mzunguko wa pili.
ile ya 1-0.
Kwanza mzunguko yote miwili.
Maana ile ya kwanza ilikuwa 1-1 ile.
Unaona Trans wagumu nye. Trans wagumu bwana. Mzunguko wa kwanza bila bila.
Ilikuwa bila bila.
Nyankumbu hapo.
Nyankumbu tasa imetoka.
Tuwaelewi hao jamaa. Mbona wamekaza hivi? Tukasema poa. Tumewafuata raundi ya pili.
Eh.
Mechi inachezwa uwanja wa Filbert Bayi pale Mlandizi Kibaha pale.
Kibaha. Mm.
Mbungi ilipigwa. Ile mechi nimeshinda 1-0. Goli limefungwa dakika ya 83, limefungwa na Richardson Ng'ondia.
Mm.
Quality ya nguvu. Katika mechi ambazo mimi nimekutana nazo nikasema hii mechi ngumu ni mechi ile ya Trans.
Du.
Sio ugumu kwa maana ya kile kilichokuwa kinatafsiriwa nje.
Ah.
Ugumu kuona mechi kwenye pitch.
Ah.
Ilikuwa inapigwa.
Sure.
Weka mguu niweke shoka.
Mwamuzi akachoka, sasa twendeni. Pigwa na nyanyuka, twende. Yani hata wale mashabiki asema huu mpira.
Eh.
45 zinakata 83.
Eh.
Richardson Ng'ondia mguu wa kushoto. Tukamchukua hapa kamweka huko. Kama anapiga akaangalia hapa akaevo na gamkugake.
Mm.
Hamna cha offside, sijui tumeibiwa wala nini. Mechi inaisha. Watu wanaume wanavuja jasho, nikasema hii mechi. Sijacheza mechi nyingine ngumu. Hizi zingine hizi tunakutana nazo, unawachungulia kwanza, unawapa dakika tu chache kwanza za kurukaruka vile, afu unawafungulia booster.
Mm.
Kamba 3 4 5. Mechi nzuri. Hiyo ilikuwa ni mechi ngumu, ila mechi nzuri niliyocheza ni mimi na Kagera.
Mm. Ndio. 2-2 hiyo.
Bila bila ile.
Hapo si
Ya nyumbani.
Yaani nasema ile mechi ya Kagera tunacheza sisi.
Eh. Mm.
Ilikuwa mechi nzuri. Ile mechi iliisha sare.
Mm.
Sare kabisa. Ilikuwa mechi nzuri kwa maana ya quality football.
football.
Nyankumbu walijaa mashabiki pale, zaidi ya 2000 walijaa pale kuja kutazama ile mechi.
Mm.
Vibe la uwanjani lilikuwa la kutosha, lakini ulipigwa mpira moja wa akili sana. Yaani una enjoy sema sasa hizi ni timu.
Mm.
Yaani kwa mtu akiambiwa kwamba bana wanashinda, huyu ni wa kwanza, huyu ni wa pili, haulizi.
Mm. Ndio. No, sawa.
Unaona sasa.
E bana, sawa, tumezungumza mengi sana hapa na Samuel Dida, na mimi ni kuambie tu ya kwamba fedha iko hapa.
Shinobu Sakai. Ugumu wa kumpata mchezaji kutokea Asia na kumleta katika ardhi tukufu ya Tanzania ulikuwaje?
Shinobu Sakai.
Moja kati ya watu ambao walizua taharuki kubwa sana. Yes.
Bana Shinobu Sakai yule bana midfielder bana.
Mm. Ndio.
Yule midfielder bana Shinobu Sakai bana toka zake Japani kaja Tanzania.
Mm. Mm.
Na timu ambayo ilikuwa ime request kutaka kufanya nayo kazi ni Geita Gold.
Mm.
Ni vile tu jiografia kidogo pia haikuwa favor kwake, lakini ni fundi kiungo
Ila ni fundi.
Kiungo wa mpira.
bora. Sema sasa bahati mbaya jiografia kidogo haikuwa bora, alafu msimu anakuja ni msimu mgumu sana.
Eh. Eh. Ndio.
Kulikuwa kuna vyuma kweli pale.
Yeah.
Mm.
Vyuma vinne vilikuwa vinacheza kwenye position ile.
Ndio.
Yeye alikuwa watano.
Watano.
Sasa nakutajia vyuma afu niambie angecheza kwenye eneo gani?
Mm.
Chuma namba 6 alikuwa Yusuf Kagoma.
Mm. Mm.
Yusuf Kagoma alikuwa ndani, yes.
Mm.
Anacheza 8 Yusuf Kagoma.
Mm.
Anacheza namba 8.
Eh.
Namba 6 alikuwa anacheza Kevin Nashon Naftali.
Nasho.
Naftar.
Wawili wamekamilika kwenye 442 ya Minziro.
Eh. Eh.
Wawili wanaobaki nje.
Mm.
Nisikize vizuri. Wawili wanakaa
Nje.
Nje.
wanawasubiri Kevin Yondani na Yusuf Kagoma.
Nation na Yusuf Kagoma. Eh.
Unajua ni nani?
Aha.
Ni Geoffrey Manyasi,
Ah.
captain wa Coastal Union.
Na nani?
Hatari hiyo.
Alafu Geoffrey Julius Luzendaze.
Eh.
Luzendaze.
Aya!
Ndaze.
Sasa hebu niambie Shinobu anacheza wapi?
Hatari hiyo.
Unajua mambo mengine ni magumu kuyajadili.
Lakini si mlimrequest toka Japani.
Ndio. Hata sasa tulijua atakuja kubato. Pakawa pazito.
Yani
By the way, tulikuwa tuna mitazamo miwili
Hapo achezi.
Eh.
kwa yule. Mtazamo wa kwanza ilikuwa ni kuja kuitumikia timu. Lakini mtazamo pia wa pili
Mm.
Biashara.
tulichungulia kibiashara.
Mm.
Shinobu katika timu ambazo zimeuza jezi nyingi msimu ule Geita Gold.
Mm. Mm.
Sisi tuliuza jezi zaidi ya 5,000.
Bwana.
Ni timu ndogo kwenye level yetu,
Mm. Ndio, ndio.
Kuuza jezi 5,000 ni sehemu kubwa sana.
lakini kuuza jezi zaidi ya karibia 10,000 sio kitu Na zilienda sokoni zikasambaa, au sio?
kidogo, yeah.
Lakini kwenye platform zetu pia za kimitandao tulikusanya followers wengi sana. Yaani watu wengi sana walitufuatilia kupitia mitandao.
Ndio.
Nakumbuka sababu mimi kipindi hiyo mimi ndo nilikuwa na run. Nakumbuka Shinobu akata naingia, tulikuwa tuna kama 1.47K kama 100,000 na elfu ngapi. Baada ya kuingia Shinobu ndani ya miezi mitatu minne, account na zaidi ya wafuatiliaji 250,000. Kwa na picha zake ukiweka, people say enjoying. Yani, oh, mpeni nafasi huyo wacheze. Kwa ile kwetu tukaona anyway, huku bana kwenye ndinga huku pazito, hebu ngoja tumtumie kibiashara.
Mmewini pia. Ndio.
Nzuri.
Ikawa hivyo na ikawa imeenda jambo sana.
Basi Watanzania walikuwa wanajiuliza bwana Geita au walipita Kariakoo pale wakutana na wafundi.
Lakini Ah,
Japani kumhudumia yule sio mchezo. Gharama zake vibali na nini, watu kutoka mabara ya Asia kidogo wana gharama pia kuwahendo.
Ndio.
Sasa la mwisho bwana, wakati tuna
Okay.
Ndio.
maendeleo kumalizia hapa, tunafurahi kuona mashabiki wa klabu ya soka Geita Gold wanasupport sana sehemu yote tunapokuwa na wanatunga mkono sana.
Ndio.
Kwa hiyo zawadi pekee ambayo tumewaahidi sisi ni kuirejesha timu yao Premier League. Kwa hiyo hiyo moja. Mbili, jambo kubwa ambalo wengi wanalihitaji na wanafahamu na wanalitaka sana ni kuona pia Geita Gold baada ya kupanda Premier League inacheza kwenye uwanja wake mwenyewe.
Ndio.
Yes.
So hii ni project ambayo inakwenda kuwa kubwa. Tayari imekwisha kuanza, lakini sasa hivi sasa ndio imefika kwenye hatua ambayo inakwenda kuwa bora zaidi.
Ndio.
Officially uwanja ule utakuwa ni wa artificial.
Yeah.
Nyasi bandia.
Bandia.
Hiyo ni artificial. Hiyo ni official sasa statement.
Official.
So mwanzoni kulikuwa kuna utaarifa kuwepo kwa nyasi asili. Baada ya kupokea compensation. Uwanja ule utabeba mashabiki usiopungua 12,000.
Ndio.
12,000. Sawa eh? Kwa hiyo ni kiwango ambacho sisi tumeona na mashabiki wetu inafaa.
Kinatosha.
Yeah, affordable.
Uwanja ule utakuwa umegawanyika katika phase tofauti kwenye aina yake ya ujenzi. Kwa hiyo uwanja utakamilika, baadaye eneo letu lile la Magogo kuna vitu vingine vitatu vitafuata.
Ndio.
Ujenzi wa hostel kubwa kwa ajili ya vijana wadogo miaka 17 miaka 20, viwanja viwili kwa ajili ya mazoezi vya nyasi za asili, lakini pia hostel ya wakubwa. Kwa sisi pale tuna hekta za kutosha za ile mradi tunaofanya pale Magogo Stadium.
Ndio.
Lakini ule ndio uwanja pekee ambao utakuwa una uwezo wa kubeba mashabiki kwa lift.
Eh?
Bongo hii.
Du.
Unapanda lift unakwenda juu. Una shida gani?
Bwana nimeshtuka.
Wewe subiri uone, hatunaga mambo madogo.
Geita oh.
Eh?
Hatuna mambo madogo.
Sema hawa mzigo wanao.
Eh.
Unaelewa mzee?
Ndo timu pekee kwanza championship na Yutong.
Ndio ambalo pekee. Ndio ambalo pekee uwanja ule ukifika tumetengeneza tumetambua umuhimu mkubwa sana wa watu wa habari.
Yes.
Kuna eneo maalum tumetengeneza. Yaani ile bana kazi kwa kuna chumba maalum tumetengeneza kwa ajili ya media house. Kule kutafungwa wifi sijui nini 24/7. Kwa hiyo ukiwa pale uwanjani unataka kutuma story yako, unaingia tu kwenye kile chumba chako mule. Tutaweka na videski kabisa na nini na nini special maalum kwa ajili.
Bwana Geita warudi ligi kuu. Warejee tu.
Kwa hiyo utakuwa ni uwanja mmoja wenye hadhi ya bora. Nasema hii kwa sababu AngloGold Ashanti ambao ndio mgodi wa uchimbaji madini wa dhahabu ndio wadhamini wakuu wa klabu, wamechukua dili hii, au sio?
Ndio.
Na tunapozungumza mwezi wa 10 ama mwezi wa 11 uwanja unakabidhiwa.
Ndio.
Umeona? Kwa tunataka tutakaporudi Premier, labda ligi itaanza mwezi wa 7 wa 8, whatever, tutategemea na ratiba.
Ndio.
Mechi za mwanzo pengine tunaweza tusitumie, lakini ikifika mwezi wa 10 wa 11 uwanja utakuwa wazi, tutafanya ufunguzi mkubwa, tutaleta kadi maalum Bongo, mje pale fanye launching pale muone kinachoendelea, au sio? Siku hiyo kutakuwa kuna, usio na mashaka, kule kuna wachimba dhahabu.
Ndio.
Fedha sio kitu kikubwa sana kwao. Wanaweza tu kuuza kakilo kamoja hivi. Hapo mkala mkasaza. Tutafanya jambo kubwa sana. Na tunataka mashabiki wafurahi.
Sawa.
Legacy ya team ibaki kwenye kuandaa wengine kuja kufurahia maisha baada yetu sisi. Wakute uwanja, Ukute timu iko Premier, ukute miundombinu mizuri kwa ajili ya vijana na watoto wafurahie mpira. Alafu hata kama wengine mnakuwa mnaondoka ndani ya timu, lakini ile legacy inakuwa imebaki, na hayo ndio malengo ya club.
Sawa. E bwana, sawa. Samuel Dida, si tukushukuru sana kwa kuja katika siku ya leo, lakini pia.